Karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Keti, niko na Baraka. Tuko na story nyingi kweli kweli siku ya leo. Karibu sana kwenye Entertainment Trending. Story ya pili ni kutoka kwa yule aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka. Anaitwa Queen Masanja. Tumeona sasa hivi ameamua kuingia kwenye uigizaji. Anafanya vitu vingi, lakini zaidi ya yote tumemfahamu baada ya kutarikiana na mume wake. Wengi wanasema taraka haijatoka, lakini tunavyoona bidada yuko free, anaishi safi na vitu vingine kama hivyo. Sasa yule hata kusema bidada kwanza nimekosea, ni mama. Mama ambaye anaweza kanizaa mimi mara mbili mpaka mara tatu. Si unaelewa?
Mimi ngoja kusubiri alafu nikwambie bwana, sio bidada hapo umekwama.
Mama.
Ile ni mama.
Hey, lakini mama fulani hivi ana hela, kwa hiyo kuna namna anakuwa kama rich auntie.
Ni mama. Bado ni mama.
Ni mama mtu mzima, tuseme mtu mzima, si ndio?
Bado ni mama. Ni mama. Ni mama. Mtu mzima kwani miaka mingapi? Ni mama.
Ni mama.
Yeah, ni mama.
Okay, sawa.
Nahisi tukisema ni mama imekaa poa katika sekta zote.
Sasa kuna video ambayo umeiona, ilikuwa kwenye scene ya uigizaji. Baraka, ulisha kuniambia wewe ni mwigizaji.
Naam.
Ushashiriki sana, utatuambia pia ni movie gani ambazo umeshiriki. First time unaniambia kwamba mimi nisha kuigiza, nilicheka. Sababu sikuoni huko, yani Baraka hapa amenipiga.
Nimepoa.
Haya. Yule mama, kwa kweli mama. Yule mama amecheza kipande akiwa na Mutra, ni mwigizaji wa Bongo Movie, filamu za Tanzania. Tumeona wakiwa kwenye party ya kukiss, yani hisia zimefika hapa hivi. Sasa tunaonyeshwa jinsi gani uhalisia wana kiss. Sio, unanielewa? Yani wana kiss. Sasa hisia za watu wengi zimeibuka mitandaoni kwa kusema kwamba huyu mama tangu ameachana na mume wake amekuwa wahovyo. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu, yani kila kitu anafanya yeye. Sio, unanielewa? Ili kuendelea tu kubaki hapo kwenye peak, lakini pia kuendelea kupush vitu vyake ni sawa, lakini watu wengi wamekuwa na comments ambazo si nzuri. Yaani kwamba kwa umri wako hutaki kufanya vitu kama hivyo. Baraka, umeiona ile video?
Of course niliona
Naomba unijibu kama mwigizaji.
ni bonge moja la filamu kwanza, shout out to Lamata.
Oh yeah.
Wanafanya poa kwa sababu imekuwa gumzo sasa hivi watu bwana, DSTV huko zinachukuliwa kwa sababu
Oh yeah.
kwanza kabisa mimi nataka nimeshampa shout out Lamata. Nimeona ina stories ya ile filamu inasisimua, yani inakupa hamu ya kutaka kuiangalia tena. Of course na vitu kama vile pale katika tasnia hii ya jua kali ni lazima isidingo.
Ni jua kali eh? Oh yeah. Jamani, haiishi jua kali. Huu mwaka si wangapi?
Isidingo.
Okay.
Of course vitu kama vile pale lazima viwepo katika tamthilia kwa sababu jua kali kwani inahusiana na kitu gani? Yaani story ya jua kali ni nini? Unajua ukiweka katika ufupi utazungumzia kuhusu maisha ambayo watu wanatafuta kivuli cha kupumzikia. Ndo maana ya jua kali, yani kwamba mtu anatoka kwenye jua kali anatafuta pa kupumzikia.
Oh yeah.
Kwa kwanza story ni nzuri na wanalenga katika story, yani theme inaendana na title.
Oh yeah.
Sasa kwamba ukija katika sisi uhalisia watu wanaongelea kwamba sio sawa na nini, ni mama mtu mzima na nini. Of course kwa ukija kwetu sisi katika maisha sio sawa, lakini tukiongelea kuhusu sanaa au msanii tunazungumza ni kioo cha jamii.
Okay. Yeah.
Sasa kioo cha jamii ni nini? Kioo cha jamii ni sijui niwekaje, maana inakuja maneno ya Kiingereza. Yaani ni sio kuona, sio kwa ajili ya kuona see through, yani sijui niwekaje, sio kuona upande wa pili, ila ni image ya jamii.
Okay.
Tunavyoongelea kuhusu sanaa na wasanii ni image ya jamii, yani vile vitu ambavyo tunavisikia tunaviona mtaani kwetu ndio vinakuja kuwekwa katika sanaa. Kwa hiyo mimi wameigiza Ile character ya uhalisia, vitu ambavyo vipo katika jamii zetu. Tunaona sasa hivi wababa watu wazima wanatoka na, of course tunaona wamama wanahangaika na wa 2000 nao.
Na vitoto vya 2000 na vijana wadogo wadogo Serengeti Boys. Oh yeah.
Ehe, na ni issue ambayo imekuwa ikizungumzwa.
Ni kawaida tena sasa hivi.
Kwangu mimi bado sio kawaida, ila ni issue ambayo inazungumzwa mara kwa mara. Kwa hiyo pale sijaona kwa nini watu wanamjudge namna hiyo, kwa sababu mimi nahisi inabidi wa concentrate
Ni sawa kwa upande wako?
kufanyika kwenye video filamu zile.
Yes.
Si ni maigizo?
Lakini sasa si ndio imefanyika?
Sawa, sasa si ni maigizo ile anaonyesha vitu vinavyotokea katika jamii, sijui unanielewa, ambavyo
Ni maigizo. Yes. Yes. Ni sawa.
si ndio nakuja kukwambia, yaani ni sawa kwa sababu anaonyesha kitu kinachotokea kwa jamii, lakini hakionyeshi kwa ajili ya kwamba ndo tufanye namna hii. Hapana, ile ni the image inayotoka katika jamii zetu. Wewe mwenyewe umekiri hapa, wamama wanatoka na watu wazima, amini watoto wadogo, wababa wanatoka na watoto wadogo.
Ni kweli. Sasa tumchukulie Queen Masanja.
Naam.
Achana na jamii sijui nini.
Sawa.
Lengo ni kuelimisha, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana kuna haya maigizo, ni elimu tosha.
Naam.
Tumtazame Queen Masanja, tumtazame yule kijana.
Naam.
Yani vile unaona ni sawa?
Sasa mimi nataka tuitazame katika nyanja mbili ndio tutapata majibu, kwa sababu tukisema tuitazame katika sanaa inabidi iwe ifanyike vile ili kutoa hiyo message.
Okay.
Sasa sisi tuelewe. Wewe unajua katika hizi level za kusoma kuna ile silver, sijui gold na steel. Kuna mwingine lazima afanye, yani umfundishe, ukimfundisha anaelewa. Mwingine lazima umfundishe, umuonyeshe, anaelewa. Mwingine lazima umfundishe, umuonyeshe, urudie ndo ataelewa. Kwa hiyo pale ilipofika kwangu mimi katika sanaa it's okay, kwa sababu wanatoa ujumbe. Tukija katika maisha yetu ya kawaida ndo tunamzungumzia sasa Queen Masanja, maana kule ni jina la tofauti, si ndio? Kule anajulikana tofauti katika tamthilia. Tukija katika real life sio kitu kizuri, kwa sababu sidhani kama kuna tamaduni inayoruhusu mama mtu mzima kutembea na kijana mwenye umri wa sawa na mwanae au anayelingana na mwanae, regardless wamepishana miaka mingapi au nini, au tu mdogo kwamba ulishaikuwa kwenye ndoa na nini ukaja kuhangaika na vijana, sidhani haiko sawa, kwa sababu hata ukiangalia ni kwamba tunaweka malumbukizo tunaweka malumbukizo ya tunahitaji hii michepuko mingi, kwa sababu of course mimi sitaridhika na wewe, nitakuwa na wewe labda kwa sababu napata hapo kitu kutoka kwako, lakini na mimi na dogo langu la 2000 ambao tunalingana 2006 2009 pale, wewe umezaliwa 80 na nahangaika na wewe na nini, lakini ni kwa sababu kuna kitu nakipata kutoka kwako, labda kwa sababu niko pale.
Kwa tamaduni zetu. Lika lako.
Kwa hiyo tukija kuongelea katika maisha ya kawaida haiko poa, sio sawa, ni kitu ambacho inabidi kipingwe. Lakini katika tunatoaje sasa? Yani okay, wewe unanifundishaje mimi kwamba kile sio sawa? Tunaongelea katika tasnia ya sanaa, I mean sanaa ya films.
Okay.
Film ni nini? Ni lazima uone. Kuona ni acting, si ndio? Lazima ujivishe ile character ya huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitendo, alafu uweke katika maigizo, unionyeshe mimi ndio nielewe kwamba hiki kitendo sio sawa. Kwa hiyo katika sekta ya maigizo it's acting. Tuiache katika kule sisi tujifunze, lakini tukija katika maisha yetu sio sawa. Mimi mwenyewe ni mtu wa kwanza ambaye naipinga, na nashukuru Mungu sijawahi kukutana na situation ya
Wewe ulipoitazama ile video umejisikiaje?
okay, ni kuna sehemu tunaenda.
Nijibu kama Mtanzania.
Nimejisikiaje? Kuna sehemu tunaenda katika sanaa, tunakuwa na sisi katika sanaa.
Wapi?
Mimi nahisi tunakuwa katika namna hiyo.
Bwana, Watu wengi hawajaizungumzia vizuri hiyo video, wameizungumzia katika namna mbaya kwamba yani hii huyu mama jamani, kwani hakukuwa na scene nyingine, kwa nini wampe hiyo scene? Yani hivyo. Wengine wamekosoa yani mpaka unasema kweli jamani, mbona kama mtu amepitiliza.
Hivi samahani, mimi na swali moja. Kwa mfano pale angetafutiwa huyo kijana wa kwake yeye ambao analingana, je, tungeipenda katika
Kijana sasa.
wangekuwa wote vijana.
Kijana au mwana, okay.
Yaani wote wawili ni vijana, yaani yule kaka kijana,
Tusingeitazama Watanzania wasinge comment namna hiyo.
na hisi ingekuwa tu kama kawaida.
Kwa hiyo tuseme
Lakini sasa hivi wameshatengeneza kwamba tuone sasa atafanya nini tena mbele. Sijui unanielewa?
penzi lao linaelekea wapi?
Ya, kwa hiyo nahisi katika sehemu ya biashara ni nzuri. Alafu pia tukumbuke jamani, ile ni kazi, ile ni kazi.
Sio kuigiza.
Watu wanamsema vibaya, lakini je, hao watu walishai kumchangia hata 500 ya chumvi labda?
Hapana.
Sukari tumepeleka kwake.
Mimi naye hatujui.
So kwa nini tunauliza?
Lika, yani shida ni lika na hivyo vitendo, yani lika na hivyo vitendo.
Sehemu ambapo hatujaelewa ni wapi?
Yani tulikuwa hatumjui. Umeeleweka, si kwamba haujaeleweka. Ile ni sanaa, ina lengo la kuleta ujumbe kwenye jamii.
Watu.
Yani kuna vitu havitaki kufanyika, kama vinafanyika basi viachwe, si ndio?
Na yeah.
Ni nzuri, lakini tubaki kama Queen Masanja, yani kwenye kile tukio kama lile, hapo ndipo watu wameshindwa kutoka. Yani watu wamezama hapo na wameshindwa kutoka.
Si ndio kwa Queen Masanja na labda umri wake.
Ndio. Wewe mwenyewe nimekuonyesha video ulicheka kwanza.
Umri wake. Yeah, of course, kwa sababu
Karibu sana. Hii ni Entertainment Trending na nikwambie tu ni Stein TV kwa mengi mazuri, habari nyingi za michezo, burudani na siasa zote unazipata hapa zenye ukweli na uhakika. Mimi naitwa Keti, niko na ndugu yangu anaitwa
Baraka Lema.
Thanks so much. Behind the camera yuko director Prix. Tukutane wakati mwingine.